Nyumba kumi ndio vinaleta vyakula mle ndani, vinawekwa pale, wao ndio walikuwa wanatoa vile vyakula, bwana hichi, watu wanatoa pesa zao wananunua, kwa sababu kitu kikiwa kiko kingi, lakini watu wanunuaji ni wengi, watu wanayetaka ni wengi. Wale ambao walikuwa nao vile vitu wanaona hivi, bwana, wacha niweke hivi nyumbani kwangu, hivi ndio nitoe. Ndio huo ugumu uliokuwepo. Na kuna wapigaji tena humo humo, kila mtu, sio mambo haya yameanza sasa, mambo haya yako tangu zamani, kila mtu anataka kujiwekea chake kingi nyumbani kwake. Lakini bahati nzuri katika nyumba ambayo tulikuwa tunakaa sisi, nyumba yetu ilikuwa ina duka, tulikuwa hatuna shida ya hivyo vitu, lakini vitu hivyo vilikuwa adimu na vipatikani, lakini ndio tulikuwa tunaanza mwanzo.
Sasa tarehe 14 mwezi wa 10 kila mwaka tunaadhimisha kifo cha Mwalimu Elias Mkapa. Sasa hivi tunajifunza nini kupitia kifo chake na tunakumbuka nini hasa kikubwa kuelekea siku yake ya tarehe 14 mwezi wa 10?
Kwa kweli inabidi kufanya bidii kwa sababu.